Jana ilikuwa ni siku ya huzuni kabisa. Ndiyo siku ambayo tulikuwa tunamsindikiza ndugu yetu ambaye ni mashuhuri sana kwa uimbaji. Na katika mazishi hayo kulikuwa na watu ambao waliongea, wengine wakaongea vizuri na wengine wakaongea vibaya. Watu wa heshima, wa kuheshimika, wakaongea matusi. Na ninataka kuamini huyo ndugu ambaye tulikuwa tunamsindikiza hatafanya wale ambao waliongea vibaya wakae kwa amani. Unaweza kuwa ulikuwa umekasirika, lakini hiyo haikuwa platform nzuri ya kutoa matusi. Hiyo haikuwa platform nzuri ya kuongea vile uliongea. Si Mungu amekubariki na uko na platform ambayo unaweza kuitumia? Kwa nini unajisifu? Wakati unakaribia kushushwa, ndio kiburi huingia. Kwa hivo, kwa sababu jana uliyafanya mazishi yawe ni kama ni ya matusi, siku yako inakuja tu. Kushushwa kwako pia kunakuja tu. Hasira ni hasara. Na ninaamini ndugu yetu mahali alipo hakupendezwa. Na hizo sio sifa za rafiki bora. Rafiki bora haji kurudishiana na adui zake kwa mazishi ya rafiki yake. Hutafuta platform iliyo bora akaweza kurudishiana na maadui zake. Lakini wewe uliyageuza mazishi jana yakawa ni ya matusi, yakawa ni ya kujigamba vile unafanya kazi vizuri, vile unatambulika, vile unalipa kodi. Kwani wengine hawalipi? Tunaweza kuwa tuko na online, matangazo ya online na hatulipi. Lakini tuko na kodi zingine tunalipa. So usijigambe sana, usijione sana. Na nimerudia tena, wakati unakaribia kushushwa ndio kiburi huingia. Na kuanguka kwako pia kuko karibu sana. Ama ni content ulikosa ya kuhubiri ama ya kuongea, ukaona utukanane, upate kutrend, si ndio? Ndugu yangu, tafadhali, tafadhali, wewe unapaswa kupewa heshima, lakini umejishushia heshima yako. Nilidhani wewe ni mwerevu, utatafuta platform iliyo bora ya kujibizana na mahasidi zako, lakini pengine ulikuwa unatafuta sympathy kwa hayo mazishi. Hata kama haukutaka kuwa popular, Uko popular all over kwa sababu YouTube sasa ni wewe unaongea na watu wanakuona. So hicho ni kinaya kusema kuwa haukutaka kuwa popular na watu wamekuweka on YouTube all over. So umeshakuwa popular na hakuna publicity mbaya, si ndio? Ati haukuwa unatafuta popularity. Ndugu yangu, ndugu yangu, najua haunijui na hata mi sikujui, na karibu sana hata ukija hapa sitakuona, sitajua ni wa rangi gani, sitajua we ni wa colour gani, lakini unaharibia watu mood kwa mazishi kwa nini? Ulifaa kuaga rafiki yako vizuri, utafute platform kwa sababu Mungu amekubariki, alafu utoe hasira zako. Ni sawa hatutakanyaga laini zako mbaya, tumesikia, lakini si ulisema unatafuta classes za kutukanana? Kinaya kilioje, utatukana mtu alafu umpeleke kotini? Hmm? Sasa wewe ulisema ati unatafuta kwanza hapo tunaekea dukuduku, tuna alama za dukuduku. Mhubiri anaweza kutafuta classes za matusi? Na hata kama unaweza fanya hivyo, hilo ni jambo la kuanika wazi mbele ya umati. Unadhani walitoka hapo kama wamekubeba vipi? Mtu ambaye anaweza kutafuta watu wamfunze kutukanana. Niulize swali tu na si la kishenzi. Unatafutanga watu wakufunze jinsi ya kuja kuhubiri siku ya Sunday? 'Cause kama unatafuta watu wakufunze jinsi ya kutukanana online na kujibizana na watu, inamaanisha hivyo ndio unafanyanga, unatafuta watu wakufunze jinsi ya kuja kuongea siku ya Jumapili. Sio vizuri, sio vizuri. Sijakanyanga laini yako, lakini ni kukosoa tu mahali nilisikia palienda vibaya. Na wewe kama ni rafiki yangu, nakuchunga sana usikuje ukaongea kwa mazishi yangu vibaya. Watu wakatoka huko kwa mazishi wakiwa wanachukia kwa nini walienda mazishi. Mazishi si ya kupasha adui yako. Mazishi ni ya kuhubiri na kuomboleza, lakini wewe umechukulia ni kama sasa ni ya kujibiza maadui zako na kuwaanika, sijui na kufanya nini, kutukanana, sijui nini, sijui vile unalipa kodi. Sisi wote tunalipa kodi bwana. Wacha nisikasirike. Lakini najua itakufikia. Na isipokufikia siku moja ya siku, yatakufikia tu. Sawa? Na nitakuwa nimefikisha ujumbe wangu kwamba mazishi sio pahali pa kwenda kumimina hasira zako. Mazishi ni kwenda kuaga rafiki yako. Kama ni rafiki yako, ama ni wale ambao umejivalia ngozi ya kondoo, unajifanya kumbe ni rafiki yako, kumbe wewe ndani umebeba machungu, ndio unakuja kumimina kwa umati uliokuja kwa mazishi. Sijafurahia. Tuonane.